Sasa leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuelezea ni mbinu gani za kupata watch time 4000 pamoja na kupata subscribers 1000, lakini pia pamoja na kupata viewers 100,000. Usisahau kusubscribe, kushare link hii pamoja na kucomment ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tutakayopost katika YouTube channel yangu. Karibu sana katika channel yangu ya Bongo Media. Huu ni mwaka 2026. YouTube imekuja na mfumo mpya kabisa wa kuanza kulipa watu ambao wanafanya content katika social media. Cha msingi usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kucomment ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tutakayoposti. Mwaka 2026 huu ni mwaka ambao vijana wengi sana wanatakiwa waitumie fursa hii ya kufungua YouTube channel kwa sababu ni mwaka ambao una vitu vingi na YouTube channel zimekuja kwa ajili ya kutoa ni kama ajira kwa vijana. Sasa leo nitakusomesha ni mbinu gani za kupata watch time 4000, lakini pia kupata subscribers 1000, lakini pia kupata viewers 100,000 ndani ya muda mchache. Cha msingi usiondoke, twende pamoja. Katika video iliyopita nilieleza kwamba vigezo vya kuanza kulipwa na YouTube. Nikasema kwamba YouTube ili ianze kukulipa lazima ufikishe subscribers 1000, lakini pia ufikishe watch time masaa 4000, lakini pia ufikishe viewers 100,000 ndani ya miezi 12. Lakini ukifikisha kabla ya hapo pia YouTube channel itaanza kukulipa. Sasa leo nitaelezea kwamba je, ni mbinu gani zinazoweza kusababisha ufikishe vigezo hivyo vya kuanza kulipwa YouTube. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ili ufikishe masaa 4000, ili ufikishe subscribers 1000 na ili ufikishe viewers 100,000 ndani ya muda mchache, kwanza post video mara kwa mara. Yani post video mara kwa mara. Watu wengi sana nawaona kwamba wamefungua YouTube channel lakini video wanaposti baada ya wiki, baada ya mwezi, baada ya miezi miwili, baada ya wiki tatu ndio wanapost video ya pili. Hapana, hivyo utachelewa sana kulipwa na YouTube na utachelewa sana kuingiza mkwanja kupitia YouTube channel. Ili ufikishe vigezo vya kulipwa na YouTube, basi ni lazima channel yako iwe inapostiwa video mara kwa mara. Kwa hakikisha mara kwa mara unaposti video, kwa sababu ukiposti video mara kwa mara watu wengi sana wanapata kuiona YouTube channel yako na wanapata kuona video zako na wanapata kuona content zako. Sasa cha msingi, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ili ufikishe vigezo vya kulipwa na YouTube, watch time 4000, subscribers 1000 na viewers 100,000, basi uwe ni mtu mwenye kuposti video mara kwa mara. Hakikisha unafanya kazi, kwa sababu YouTube wanataka mtu aliyekuwa serious na kazi yake. Watu wengi sana wanafungua YouTube channel lakini sasa wanashindwa kuposti video mara kwa mara, kuposti content mara kwa mara, kwa sababu hawana zile content za kuposti, au pengine mtu hana muda, anaposti video pengine kwa wiki mbili baada au baada ya mwezi. Hii haisababishi wewe uanze kulipwa na YouTube. Ili YouTube ianze kukulipa, upate subscribers 1000, upate watch time 4000, upate viewers 100,000 kwa muda mchache sana, basi unatakiwa uposti video zako, content zako mara kwa mara. Hii ni mbinu ya kwanza. Ukiifanyia kazi utafika mbali sana, na muda mchache YouTube wataanza kukulipa. Kwa mbinu ya kwanza ya kufikisha subscribers 1000, kufikisha watch time 4000, kufikisha viewers 100,000, unatakiwa uposti content zako mara kwa mara zile, ili ipate kuonekana YouTube channel yako na watu wengi sana ipate kufikia na uanze kulipwa na YouTube. Kwa hiyo hii ni mbinu ya kwanza ambayo unatakiwa uifanye ili ufikishe vigezo vya kulipwa. Lakini pia mbinu ya pili, sawa, nakushauri mbinu ya pili ili ufikishe vigezo vya kuanza kulipwa na YouTube, post video refu, yani kuanzia dakika 7 na kuendelea. Ukipost video ambayo iko chini ya dakika 5 utachelewa kupata watch time. Sawa? Watch time ili upate kubwa, basi lazima upost video yenye kuanzia dakika 7, 8, 9, 10 na kuendelea. Ukipost video refu kama hizo, pia itakusababisha wewe wale viewers wanaokuangalia masaa yako ya pande ufikishe masaa 4000. Watu wengi sana mimi nishawaona kwamba mtu unamkuta kafikisha subscribers 1000, kafikisha viewers 100,000, lakini kwenye watch time zinashuka, watch time hazipandi kwa sababu wanapost video fupi fupi. Ukitaka upate watch time masaa 4000, subscribers 1000, basi kwanza post video zako mara kwa mara, lakini pia post video refu kuanzia dakika 7 na kuendelea. Usiposti video ya dakika 2 au dakika 1. Huo ni mfano wa TikTok, lakini YouTube Post video refu, hapo ndio utapata subscribers 1000, utapata watch time 4000, lakini pia utapata viewers 100,000. Kwa jambo la kwanza ni kupost video mara kwa mara. Jambo la pili ni kupost video refu ambayo inaanza dakika 7 na kuendelea mbele. Usipost video chini ya dakika 5, hapo utachelewa kupata subscribers 1000, lakini pia utachelewa kupata watch time 4000, lakini pia utachelewa kupata viewers 100,000. Mbinu ya tatu ya kupata vigezo ya kupata subscribers 1000 na kufikisha vigezo vya kuanza kulipa YouTube. Mbinu ya tatu, hakikisha unaposti video ambazo watu wanazipenda. Angalia ni maudhui gani ambayo utakayoiposti katika YouTube channel yako ambao watu wengi itawavutia. Na ukitaka kulijua hilo, ikiwa umeposti video zako 5 6 katika YouTube channel yako, basi angalia kule nyuma ni video gani ambayo imewavutia watu wengi. Ile video ambayo imewavutia watu wengi, ukaona kama video hii imepata viewers wengi sana, basi video mfano wa hiyo ndiyo video ambayo unatakiwa uposti. Usije ukaposti video ambayo watu wengi hawatamani, watu wengi hawazipendi, watu wengi hawakubali kuangalia video hizo. Lazima upate video ambazo zitamshawishi mwangaliaji kutizama video yako mpaka mwisho. Kwa mbinu ya tatu ni kuposti video ambazo zina maudhui nzuri, na angalia ni video gani ambayo ina viewers wengi, basi posti video ambayo yenye viewers wengi kama hayo. Lakini pia mbinu ya nne ya kuposti video ili upate viewers wengi ni kuposti short video, yani video fupi fupi, mfano wa TikTok. Zile zinakuongezea subscribers, lakini pia zinakuongezea viewers. Watch time zile hazikuongezei kwa sababu watch time inakuwa ni video refu, lakini ukiposti video fupi fupi zile short videos zinaitwa YouTube short. Zile ukiposti fupi fupi basi zinakuwa zinakuongezea sana viewers, zinakuongezea sana subscribers, lakini pia zinakusababisha YouTube channel yako ipate kuonekana sana. Kwa hizi ndo mbinu ambazo unatakiwa uzifanye ili ufikishe vigezo vya kuanza kulipwa na YouTube. Post video mara kwa mara, sawa? Post video refu, usipost video fupi. Post video yenye dakika kuanzia 7 na kuendelea. Lakini pia post video ambazo unajua ni maudhui gani watu wengi wanaipenda. Lakini pia post video YouTube short, yani video fupi fupi zile ukiposti, basi mambo manne haya ukiwa nayo, basi YouTube channel yako utafikisha subscribers 1000 muda mchache, lakini pia utafikisha watch time muda mchache, lakini pia utafikisha viewers 100,000 muda mchache, na utaanza kulipwa mkwanja. Mimi sina la ziada isipokuwa tu hakikisha kama bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi subscribe kisha bonyeza na alama kengele, na pia like, share, lakini pia weka comment yako chini hapo ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yetu ya Bongo Media. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele next time.